Yenu, kwa sababu jana wao uliongoza jaramba la mashabiki wenye hasira kali kutaka kumvamia mwenyekiti Murtaza Mangungu. Hii unazungumziaje baada ya watani wenu pia kuliona hilo na kulani vikali vitendo ambavyo mmevifanya jana?
Kwanza nimeiona presi ya Ali Kamwe. Ali Kamwe, tunataka nikuonye kwamba umewaambia viongozi wenzio wa Yanga kwamba mfanye kama maombi kama sekunde 10 kwa ajili ya kulani tukio la jana. Mnalani tukio la jana la Mangungu, alafu nyie mnaenda kujenga uwanja. Leo mlikuwa na press ya mnaanza wiki kujenga uwanja. Mangungu ana akili ya kujenga uwanja, alafu mnatuambia kwamba mnalani hilo tukio. Haya, Mangungu ana akili za kujenga uwanja. Kwa hiyo nyie Yanga kumbe mnafurahia sisi tunapozidi kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo Ali Kamwe nakuonya kwa kitendo ambacho umenifanyia kwamba eti unalaani alafu unaenda kujenga uwanja. Akili zako na akili za Mangungu ni akili moja. Nyie ndio inaonekana mnamtuma Mangungu kwenye klabu yetu ya Simba ili atuharibie. Nyie muendelee kuendelea, muendelee kujenga uwanja. Kwa sababu huwezi kusema kwamba eti tukio ni baya. Umeona ndugu mwandishi wa habari? Kwa sababu ni tukio pia la kumkumbusha Mangungu.
Kumbe pale Mangungu anakumbushwa.
Mangungu tulikuwa tunamkumbusha kwamba anachokifanya sio kitu kizuri katika klabu yetu ya Simba. Kwa sababu mimi hapa, umeona jezi hapa ndugu mwandishi wa habari, najibana. Nafanya kazi zangu kwa shida. Nanunua hii jezi 45,000. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Bado naenda uwanjani kulipa. Sinufaiki na Simba. Naenda kulipa hela yangu kiingilio. Bado mimi huyu huyu nasafiri kwenda mikoani kwa sababu ya Simba. Furaha yangu mimi ni Simba ifanye vizuri. Lakini yeye Mangungu furaha yake ni kuendesha malenji, kuwa na maisha mazuri katika klabu ya Simba. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Kwa hiyo jana nilipomwona Mangungu anatoka nilipatwa hasira sana, na ndio maana nikamkosa kosa yale makwenzi, na bahati nzuri polisi pale waliniwahi, lakini nashukuru kwa sababu polisi wale walifanya kitu kizuri na nilikuwa sio mimi. Pale kuna watu wengi ambao walikuwa wanataka Mangungu, na ndio maana umeona Mangungu amemchania shati. Umenielewa? Watu walikuwa ni wengi wampendi Mangungu.
Kila mtu atakafanya analolijua yeye.
Kaka ni machungu. Umenielewa? Kwa hiyo sasa Mangungu asiendelee kung'ang'ania. Umenielewa? Kama Mangungu unaona kwamba umeshindwa kutufikisha nchi ya ahadi, kaa pembeni Mangungu. Umenielewa eh? Tutapata viongozi wengine ambao watatuwakilisha ambao ni wazalendo na timu.
Lakini hapo hapo nikustopishe. Timu ingefanya vizuri siku ya jana, kwa maana labda goli 2 tayari mmekiwasha pale, mnaruka ruka kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza kile, mmeshinda goli 2 kabla ya a few moment later. Mangungu angekuwa na nafasi ya kulaumiwa kiasi hiki au angesifiwa? Au asingeonekana kwenye lolote hapo, angesifiwa wachezaji?
Kama jana Simba ingelifunga, tungemsifia Mangungu. Tungemsifia Mangungu kwa sababu amefanya usajili. Umeelewa? Lakini kumbe huo usajili ambao ameenda kufanya, ameenda kufanya usajili wa bei ya jioni. Kaenda kutuletea wachezaji wamevaa shanga. Ameenda kutuletea Kibabage. Kibabage ambaye Singida Big Star anakaa benchi. Anamleta Simba kama baskeli ya kujifunzia. Kwa hiyo Simba ni baskeli ya kujifunzia. Hata wewe ndugu mwandishi wa habari, naomba tu nikwambie, ukifanya mazoezi vizuri, Mangungu akakuona, anaweza akakusajili pale ili apige pesa.
Kabisa kabisa.
Anakusajili Mangungu huyu. Mimi
Unamaanisha hata Clatous Chota Chama si hitaji lenu kwa kipindi hiki?
Sio hitaji letu. Simba ni lidude likubwa. Unapozungumzia Simba, ndugu mwandishi wa habari, naomba usijisaulishe. Unapozungumzia Simba Sport Club katika Afrika hii, unazungumzia ni lidude. Umeelewa? Sio Simba ya kufungwa fungwa na Azam, vitimu vya ovyo ovyo vya Azam, vitimu vya ovyo ovyo vimtibwa vinini tuna draw draw. Umeelewa? Ya unapozungumzia Simba una giant ambao Al Ahly wanakufa, washakufa watu wengi kwa Mkapa, miaka mingi washakufa. Umeelewa? Kwa hiyo Simba usifanye kawe kaonekana kama kapaka. Yaani kaonekana kadude kadogo. Umeelewa? Na kwa mwenendo kama Mangungu ataendelea kuwepo katika klabu ya Simba, Simba tunaenda kupotea kabisa. Simba tunaenda kusahaulika katika soka la ndani na Afrika kwa sababu ya uongozi, viongozi mamluki ambao wametumwa kwa maslahi yao kuja kuiteketeza Simba Sport Club, ambao sio wazalendo kama kina Hans Poppe, Generali Mwamba. I respect sana Hans Poppe. Umeelewa? Apumzike kwa amani mzee wetu. Huyo ndo alikuwa mwamba wa kweli. Ujinga kama huu usingeona katika klabu ya Simba ambao unaendekezwa huu ujinga, usingeweza kuuona katika klabu ya Simba. Umeelewa? Ndani ya uongozi wa Hans Poppe makubwa yametokea, mambo mengi. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba tunamkumbuka mzee wetu. Kwa hiyo sasa akina Mangungu angechukua tu hata kwa sasa hivi, kulingana Simba ilivyo, ina mapato, ina wawekezaji wazuri, ina fedha. Angelikuwa na robo hata ya Hans Poppe huyu Mangungu, hii Simba Ahali angekuwa anakuja hapa tuna tena huyu Experience wa jana angekula goli 5, anakuja hadi anakula goli 2, kwa sababu huyu ndo ingekuwa Simba ya ubaya ubwela kweli kweli. Ingekuwa ubaya ubwela kweli kweli. Ubaya ubwela sasa hivi ni wa bei ya jioni.
Sasa hivi tunavyozungumzia hapa kwamba wa mashabiki.